Uongozi wa mtaa tutakutana baada ya tathmini hii tuweze kuona ni jinsi gani tutafanya katika kuhakikisha mizozo midogo midogo inakwisha. Lakini la mwisho kwangu katika haya, la mwisho kabisa, nitahitaji tupate maoni ya jumla namna ya kuboresha jambo letu ili kuepusha dosari ambazo zinaweza zikajitokeza kuleta picha mbaya katika kazi tunayoifanya. Nitahitaji maoni na nitaomba kila Muislamu aseme lile ambalo anaona linaweza likaleta mafanikio katika jambo hili, na mambo gani labda ameyaona inawezekana ikawa ni kikwazo cha kufanya haya tunayafanya yasiweze kuwa na mwendelezo mzuri. Naomba hilo tulifanyie kazi kwa muda mfupi. Adhana zimeanza kutoka kwa muda mfupi mpaka na robo tuwe tumemaliza maoni hayo. Lakini nimuombe mganga mkuu wa mkoa tunaye hapa kwa nafasi ya upendeleo kabisa. Nimuombe mganga mkuu wa mkoa tunaye hapa, daktari, njoo hapa mbele mwana, wasalimie Waislamu wa mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba. Tunapata fahari kubwa ya kuwa pamoja na wewe katika mambo haya kwa nafasi yako na kwa namna tunavyofahamu. Kweli Mungu alisema tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwa fil ardi wala fasad. Sasa huyu shekhe huyu kwa nafasi yake mganga mkuu wa mkoa sio mchezo, ni kitu kikubwa sana, inatisha, lakini hajipi nini, hajinyanyui kwamba kuja na masuti hapa mpaka tuweke zulia jekundu hapo akalia. Tafadhali daktari, njoo bwana. Huyu ndio mganga wetu mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa mkoa RMO. Karibu.
Asante sana Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Waislamu, mimi ninayo furaha kubwa sana kuungana na Waislamu wenzangu katika masuala yote haya ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu ya kujenga Uislamu wetu kupitia nguvu zetu wenyewe. Na mara ya kwanza niwashukuru sana ndugu zangu kina Sheikh Mwidini pale, Hamza na Sudi, wamekuwa wakinipa taarifa popote pale ambapo kunakuwa na majumuiko ambayo yanaunganisha Waislamu. Mara ya kwanza tulikutana kwenye msikiti kule Majengo, kuungana na Waislamu pale, chochote ambacho tumeweza kukichangia tuweza kuchangia. Kwa mimi nina faraja kubwa sana kuendelea kukutana na nyie, na niahidi tutaendelea kushirikiana popote kwa hiyo maeneo ya kazi, lakini hata nje ya maeneo yangu ya kazi. Labda kuna ambao wangependa kujua jina langu naitwa nani, niko wapi, ofisi zangu ziko wapi.